Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutakia furaha na amani ya Bwana unapomaliza wiki hii tena jioni saa hii, ukamalize kwa ushindi na nguvu katika jina la Yesu. Baraka na neema ya Bwana Yesu ikawe pamoja nawe katika uweza utokao juu akuwezeshe. Na neno ambalo ninalileta na ambalo nimelipata hapa kwa neema ya Yesu ni Yohana 4, Yohana sura ile ya 4, Yohana Mtakatifu sura ya 4 na mstari ule wa 13 na 14. Ni habari za mwanamke yule aliyekutana na Yesu kwenye kisima, ambapo Yesu anamwambia nipe maji, alafu yule mwanamke anamwambia Bwana, sina chombo cha kuteka. Mstari wa 11, Yohana 4 mstari wa 11, anaambia sina chombo cha kuteka, kisima ni kirefu. Na Yesu anamjibu sasa, mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya yenye hicho kisima ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Amina. Hiyo ni habari njema ya Yesu kwamba maji anayotupatia au atakayokupatia, anamwambia mwanamke, anamwambia ni maji yaliyo hai ambayo mtu akinywa hataona kiu tena, na maji hayo yatakuwa bubujiko la uzima milele, yakibubujika milele. Sasa swali liko hapa, nataka ukajibu hili swali wewe. Yesu anasema maji yaliyo hai, maji yaliyo hayo, maji ni yepi? Na kuachia na swali hili unapomaliza wiki hii, unaweza ukalijibu kupitia hapo kwenye message, unaweza ukajibu. Alafu tutaendelea hata kama ni kesho, basi jibu. Je, maji haya Yesu anayosema maji yaliyo hai ambayo mtu akinywa hakuna kiu tena, haya maji ni yepi ambayo Yesu anamjibu mwanamke hapa katika sura hii ya 4 ya Yohana? Maji yaliyo hai ambayo hutaona kiu tena, haya maji ni yepi? Naomba ujibu hapo. Bwana akubariki, uwe na wiki nzuri, umalize vema katika jina la Yesu. Bwana akupe furaha na amani na tafakari njema, tafakari vizuri. Kristo Bwana akubariki sana. Haleluya, amen.